Amekaa uchafuni kule, anawajua vizuri, anawajua mwanzo mwisho. Akijua hapa watakufanya hiki, anafumua hichi. Hapa anafumua hichi. Ndicho ambacho Mwambino anachochoka hicho. Harmonize anamjua vizuri Mwambino. Anamjua vizuri kabisa. Anamkaanga hivi, anamgeuza, anamkaanga hivi, anamgeuza, anaongea kitu. Ndio maana Diamond kila place, kila concert yake anaongea, kila kitu cha waandishi anamzungumzia Harmonize kwa mazuri. Umeshaona anamzungumzia Harmonize kwa mabaya? Hawezi, anajua nikimzungumzia kwa mabaya misho yangu haiendi. Kwa hiyo nikimzungumzia kwa mazuri anapata content, anapata upepo. Umenisoma? Lakini umeshamwona Harmonize ana jambo lake anamtaja domo. Harmonize katengeneza dunia yake. Yaani ukimsikia unaona kabisa huyu sio Mtanzania. Unajua Mnigeria au Mganda, Mkenya. Ukimwangalia tu. Sawa. Yuko tofauti na nyimbo zenu za ajabu ajabu hapa. Yuko tofauti na wasanii wetu wa ajabu ajabu hapa. Amejiweka dunia kwake kuanzia lifestyle, maisha yake, anavyoishi, sawa bana, haso zake, kila kitu. Mimi siwezi kumfanisha na mtu yeyote. Diamond tabia zake za ajabu ajabu amewapa akina Mbosso, akina Zuchu, akina na wengine wengine, lakini Harmonize kabadilika kabisa. Harmonize huyu sio uchafuni, huyu Harmonize huyu wa dunia huyu na Asia. Sawa? Ukiangalia fuzo zake hata sometimes anavyojua pale, hebu mcheki Mnyamwezi jinsi mavazi yake anavyokupigia kiojua. Hebu angalia hatua zake hizi hapa. Hebu unaona kabisa ile jamaa Mnyamwezi ile. Au sio jinsi anavyokugonga machepe yake, mago yake anavyokupiga. Unajua kabisa huyu ni msanii, anavyojibrand, umesoma sijui magoma yake anavyopigwa, au sio bana? Ngoma za Bongo Flava ukizisikiza unajua kabisa huyu ni Mnyamwezi. Ngoma za Asia unazisikiliza, ngoma za dunia yaani Harmonize kila muziki anao. Akitaka Bongo Flava anawapa, akitaka Asia anawapa, akitaka dunia anawapa. Full stop. Sawa. Hao jamaa zenu hao. Mshike huyo. Mtu anakimbizwa eti nimempakia mkongo. Ai ndugu yangu, hatuwezi kufika namna hiyo. Nyimbo pua hiyo. Eti Sele. Sele itafika wapi wewe? Sele ni nyimbo zetu za Kiswahili hapa hapa. Tutapiga club huko kwa sababu sisi tumeshazoeana, tuko club huko tunakula zetu nini nini fresh, imeisha hiyo. Lakini kuna jambo letu Tanzania kwenye tasnia wasanii wanaojua kuimba wana muziki mzuri ndio toe Sele. Sure. Harmonize anakomaa kwenye ngoma peke yake.
Sure, worldwide song.
Sawa. Hebu chukua ngoma Personal Trainer. Yuko na nani? Yuko peke yake. Sawa. Chukua Hallelujah. Yuko na nani? Yuko peke yake. Chukua Best Woman, yuko na nani? Chukua Sijui, yuko na nani? Sawa. Wewe kama kweli mwanaume piga wewe kama wewe.
Watu wanakuambia kwamba Diamond anapitia nguvu za watu.
Hawezi. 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 Hawezi kutoa piano pale yeye kama yeye akakomaa mpaka mwisho. Unakuja kunikata kidole mimi. Hawezi. Ndio maana Yoshua amemshirikisha yule demo wa South Africa. Angepiga yeye peke yake. Yoshua ndio sanda kalawe mwenye kupata. Sio Harmonize tu huyo.
Mbona kapitia kwa mdogo wake.
Baba huyu mipango hana bana, upepo umeshakata.
Hivi Meneja Ding'ano umekuwa ukimsifia sana Harmonize. Pengine tunataka tufahamu kwamba mabaya ya Harmonize ambayo wewe uyakubali, bwana bro hapo umekosea.
Nikuulize wewe, Harmonize ana baya?
Wewe unataka kuniambia binadamu akamiliki, lakini
Mambo binafsi ana mabaya yake. Nikuulize wewe, mambo binafsi ana mabaya yake. Kimuziki Harmonize ana ubaya gani na mafans? Twende kwa fans. Yaani twende kwa hoja. Subiri basi kwanza.
nimekuuliza yeye.
Subiri kwanza. Toa mapenzi, toa mambo binafsi. Tukija kwenye muziki, Harmonize ana vita na nani? Tukija kwenye muziki, Harmonize toka lini amekaa kwenye media anahojiwa anamwongelea msanii vibaya? Tukija kwenye muziki, umeshamwona Harmonize anamzungumzia mwanamke vibaya?
Na vipi kuhusiana zile matukio ambayo Harmonize ameonekana akipiga pigana?
Wewe mwandishi wa mchongo. Vile vitu si vimetengenezwa vile.
Ukiachana na hii hapo paka Eric Omondi kule Kenya.
Babu vipi? Uwanja wa mpira. Alafu mwamba kabisa anakunja ngumi hivi.
Hatuzungumzii uwanja wa mpira.
Wewe babu, watu wanacheza tension wewe.
Hatuzungumzii kuhusiana na uwanja wa mpira kwa sababu uwanja wa mpira Mudi Mnyama.
Lakini habari ya mjini sasa hivi ni Harmonize. Harmonize ndio giant wa muziki wa Afrika au giant wa muziki Afrika Mashariki na Kati hadi kibongo bongo. Sawa. Sasa kama atatokea mpuuzi mmoja wa kuja kumshindanisha Harmonize na hayo makaswenda wengine, hiyo haija clean. Kwa sababu ukiangalia Harmonize toka achukue tuzo tatu. Sawa. Wewe upande wa pili kuna mtu ana trend. Baba Levo alisema hizi tuzo haziwezi kufanya kitu chochote. Watu wamepiga parade uwanja pale pale wa Nyerere mpaka Konde Village. Tena watu wamefumuka kweli kweli. Sawa, watu wametoka uwanja wa Mwalimu Nyerere mpaka Konde Village zaidi ya masaa 6 7. Watu wanapita sehemu tofauti tofauti. Baba Levo sijui pua yake aliweka wapi. Alivyosema hataweza kupokewa na mtu yeyote. Bado watu wakaenda kukesha Konde Gate. Wamekula bata, wameenjoy. Sawa bana. Haijatulia albamu. Umeelewa? Haijatulia Tabulele huyo na Yanga hiyo Jumamosi. Haijatulia mwezi wa 12 kuna albamu nyingine. Wewe umeshaona chafuna na trend.
Huyo Baba Levo ndo amekaa kwa na bwana Harmonize anachafua hali ya hewa, ndio leo kawaita waandishi uchwala huko anaongea nao nyumbani kwake. Anatukana tu. Albamu mbovu, albamu nini? Albamu nini? Albamu nini? Anaona bosi wake atendi. Bosi wake sijui kwa wapi, sijui anamvesha mtu pete. Pete anaveshwa gizani ndugu yangu. Pete anaveshwa Mlimani City. Kama unataka kumvesha pete Zuchu, mlete Mlimani City mbele ya waandishi tunaona. Lakini yuko wewe na yule dada. Yule dada mweusi asema labda hiyo stand yenu hiyo ya nini sijui.
Kwa nadhani ile pale ni kweli Diamond anamvesha pete.
Nimekuambia hilo ni upepo, ni kiki ya kuzima upepo wa Harmonize. Hivi unajua Harmonize upepo aliokuwa nao ni kisulisuli, unaona uzima vipi?
Kwa ile yote ni moment kwa ajili ya kuzima.
Aliwachukua wake zake, aliwachukua maex wake, akawapeleka South Africa, wamekutana, wanapiga story. Hivi wewe hujaoa huku, hujaoa huku. Wewe muogope Mungu unakutanisha maex? Akajua kabisa ataondoka na upepo, imezima.
Lakini inasemekana kwamba ni wanaandaa season 3 ya Young Famous and African.
Akaona haitoshi. Sasa huku inahusiana na nini sasa? Kama wao walijua kabisa huko kitu kinaandaliwa, kwa nini walitupostia?
Post kwa sababu waka attention kwa ajili ya hiyo filamu.
Wanaposti kwa sababu ya kufuta huu upepo wa Harmonize. Upepo wa Harmonize ufutiki na series zao, upepo wa Harmonize ufutiki na movie zao. Hata akutanisha akina Bobeto, akina Wema, akina Zari, akina Tanasha sehemu moja, hawafuniki upepo wa Harmonize. Sawa. Hata mveshe pete nani? Hata mrudie Wema mveshe pete. Kasha feli, upepo wao umeshapita. Huu upepo wa Harmonize wamwachia Harmonize. Wao ukiona walofanya sasa hivi linabuma. Ukiona walofanya sasa hivi linabuma. Sawa bana. Unajua Babu Tale alikosea sana alivyoulizwa na mashabiki na waandishi, alivyoambiwa kwamba Diamond kwa nini amehama Simba ameenda Yanga. Babu Tale ndo amemponza Diamond. Na kusema kwamba huyo Simba damu huyo, kule amefuata hela tu. Unajua viongozi wa Yanga wamekasirika sana ile sentence. Ndio maana kama unaona Harmonize kuna kipindi fulani Yanga kama alisusa fulani, akawa yuko busy na mambo yake. Baada ya kumuona Mwambino yuko huko. Sawa?
Chui naye yupo huko.
Ehe. Alivyokuja kuharibu upepo wa Diamond ni Babu Tale. Alivyokuja kusema kule yule amefuata maokoto tu, huyu ni Simba. Hata ningekuwa kiongozi wa Yanga mimi ninakunja. Tukaanza kumpunguza. Sawa? Harmonize wakamsogeza tena kwa sababu Harmonize ndio ambaye ameipambania Yanga. Kama nakumbuka Harmonize ameriski maisha siku iko na kamba pale uwanjani. Angeanguka tunaenda kuzika jitoli ile siku. Sawa? Afu leo mnakuja kumsaliti mnamleta Domo kwa kipi? Sasa umejua Domo amekuja hana nyimbo, hana upepo, hana kiki, hana kitu chochote, kapoa kama lava lava. Umesoma? Sasa Yanga safari na jambo lao. Umesoma sijui? Kwanza unaangalia na dunia mzima, pia wanacheza na klabu kubwa duniani. Sawa? Tatu ameleta Tabu Ley. Tabu Ley lazima upige collab na Harmonize, ndio mwenye upepo wake sasa hivi.